Huyu DJ alikuwa ameweka ngoma moja, watu wa Mombasa wanaijua sana, na ngoma yenyewe inasema uwezo wa kuwashinda, sababu za kuwashinda, na mukiwaona waambieni chuma. Mimi nataka kuambia kwanza sababu kwa nini tuweze kuwashinda. Wakati babu zetu walikuwa wanatafuta vitambulisho katika hii Kenya, walikuwa wanaitwa ya kuwa wao ni Wakenya duni. Upande mmoja, William Samoei Ruto akatoa amri ya kwa kila mmoja aweze kupatiwa kitambulisho sawasawa. Mwingine akatuita sisi ni magaidi, sisi ni watu ambao kwamba ni materrorist, sisi ni watu ambao kwamba si Wakenya, wenye kustahili kuwa Wakenya ni wengine. Hii Mombasa katika Kenya nzima yenye kuleta na tija ya kifedha katika Kenya, sisi tuko nambari 2 baada ya Nairobi. Wakati wa mji wetu kuwa unaregesha katika kikapu cha Kenya, tunakuwa tuko sawa, lakini wakati wana Mombasa wanataka kuhesabiwa, tunaitwa magaidi, tunaita watu ambao kwamba si wa Kenya. Sababu ya kwanza kwa nini tuweze kuwashinda. Sababu nyingine kwa nini tunafaa kuwashinda, upande mmoja sisi, mimi ni wa kwanza hapa, tulikuwa tumegawanyana. Pwani tulisema ya kuwa sisi hatutambui William Samoei Ruto. Elections zikamalizika, watu wakasema ya kuwa lazima tufanye kazi hii Kenya tuweze kuikomboa sote pamoja. Upande mmoja William Samoei Ruto alininyoshea mkono namna hii, akasema Hassan Ali Joho anafaa, akasema na wengine wa chama chetu wanafaa. Tukakaa chini tukasema ni bora kuweka Kenya mbele. Upande mwingine walituita kwa sisi si mashareholder, hatufai. Sababu ya kuwashinda
tunazo.
Hatukuacha hapo. Sisi hii Mombasa hapa, nikiuliza Mkikuyu kuna watu watakaonyosha mikono, nikiitisha Wajaluo kuna watakaonyosha mikono, nikiitisha Wamijikenda kuna watakaonyosha mikono, nikiitisha Wabajuni kuna watakaonyosha mikono, Wabaluhya watanyosha mikono. Kaunti 47 anayechemua kutoka kokote katika hii Kenya, mtu wa Mombasa anatafuta handkerchief kuweza kupeana. Kabila zote, dini zote, tabaka zote ziko katika hii Mombasa. Watakaoweza kuathirika wa kwanza katika hali na lugha ya ukabila ni sisi wana Mombasa. Sababu za kuwashinda wakabila tunazo. Mimi nikianza kutoa orodha sababu gani tunaweza kuwashinda, hatumalizi leo. Nimewaambia pale mbeleni ya kuwa mimi si mtume, lakini hii ngoma ya siasa twaielewa. Na nawaambia ikifika mwaka 2027, ikifika mwaka 2027, kile ninachokijua mimi ni kwa hatutokuwa katika vita, bali tutakuwa katika mstari wa pamoja kuhakikisha tumeendelea na kuikomboa na kuendeleza Kenya hii yetu. Mimi sasa nataka kuwaambia, nimewapa sababu, sasa nawaambia ule uwezo wa kuwashinda ambao kwamba tuko nao. Waswahili wanasema kidole kimoja hakivunji chawa. Mimi nawaambia vidole vitano ndio ngumi. Waswahili wanasema Nisikizeni na nisikizeni kwa makini. Haya masikio sio ambao kwamba nataka munisikize, nisikizeni na nyoyo zenu. Huu mji watu wameweza kutoa maisha yao na damu imeweza kumwagika hapa kwa sababu ya tofauti za kisiasa. Mimi ni mmoja ambaye kwamba niko katika kile kipeo cha mbele katika chama, na tulipokaa chini tukasema la kwanza lazima watu wetu ambao waliweza kufariki kwa sababu ya tofauti za kisiasa, ikiwa tunataka kuanza kuelekea mwelekeo mwema, ni lazima kuanza kujua fidia ya wale walioumia, wale waliofariki, wale ambao wameweza kuwekwa katika sahau. Hatuwezi kuwasahau, tukaweka msimamo ya kwa la kwanza liwe ni hilo. Upande huu mmoja William Samoei Ruto ametuonesha akasema ya kwa katika watu watano, watatu ni wenu ODM, wachagueni ili watu wenu waweze kufaidi na sio watu peke yake, Kenya nzima. Upande mwingine wakatafuta sababu, ndio tukaja kujua ya kuwa damu yetu na jasho letu linatumika kwa sababu ya wengine kuweza kufaidi. Uwezo wa kuwashinda tunao. Umoja wetu ndio nguvu zetu. Ngome haiwezi kuanguka isipokuwa pale ndani kwa ndani ndio kuwe kuna nyufa. Na upande ule mwingine, mimi nawaambia tena, upande ule mwingine wanajua wazi hesabu zao haziendi hivi wala hivi. Wanajua wazi ya kwa kutushinda sisi mwaka 2027 ni mtihani mkubwa sana. Ya Mwenyezi Mungu tumwachie Mwenyezi Mungu, lakini nawaambia hawa wakipiga hesabu zao, mimi nawaambia hii ngoma tulizaliwa ndani yake, papa hafundishwi kuoga katika maji. Mkiniona nimepanda katika jukwaa hili, nawaambia papa hafundishwi kuoga katika bahari. Hawa waungwana wanajua wazi ya kwa kutushinda hawatoweza. Wataanza na lugha ya propaganda, wataanza na lugha ya kuweza kutoa urongo, wataanza na lugha ya kujaribu kutugawanya sisi hapa hapa, nyinyi muloko hapa. Mimi nawaambia wacha kutuita sisi binami, sijui cousin, sisi ni ndugu, tuwapendana kabla wewe hujaja na kabla alipokuwa hamna jambo lolote jengine, sisi ulituita ya kwa hatufai sote wholesale. Leo angalieni siasa vile haina adabu, mkaona ya kwa sisi ni wale ambao kwamba unaweza kutuhadaa kwa hivi na vile. Tunawaambia tena, sababu za kuwashinda tunazo, uwezo wa kuwashinda tunao, na kuna wale wenye kututazama katika runinga, wenye kutuangalia katika Viusasa, wenye kuangalia na kusikiza sauti zetu, wapelekeni sababu, waambieni ikifika mwaka 2027 chuma wanacho. Sijui kama tumeelewana mpaka hapo. DJ, mimi hawa watu nataka niwakumbushe, waekee ile ngoma, sababu za kuwashinda, uwezo wa kuwashinda, na mukija kuwaona waambie chuma wapi nduru ya Hassan Ali.